Ndio wale ambao mnataka kusafiri mkutane na passport hapa nyumbani. Tumekubaliana? Watu wa Kericho tumekubaliana? So hivyo airport yenu tumepata ardhi na tunataka kushukuru wale wametusaidia hiyo ardhi ndio tuweze kupanua airport na tujenge airport mzuri ndio muweze kusafiri na tuweze kurahisisha mambo ya uchukuzi hapa Kericho na Kenya mzima. Kwa hivyo watu wa Kericho, mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo mpango yote tumefanya, na vile vile mimi nataka niwashukuru nyinyi, ni wangwana wazuri sana, mmetusaidia kuzalisha chakula Kenya. Kericho County ni kati ya county ambayo wanazalisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mbolea, mimi nataka niwahakikishie, mbolea hapa lazima ipatikane kila mahali. Nimeweka mpango ya kutosha, nimemwambia waziri, nimeambia huyu Rono ambaye ni PS wetu na ni mtu ya hapa Kericho. Nimemwambia mbolea isipopatikana hapa Kericho, mimi nitakutana na wewe, kwa sababu tayari mimi nimepanga. Sawa sawa. Wananchi wanasema mbolea haitoshi bwana, si ndio? Kwa hivyo ning'ang'ane na hao wanaume walete mbolea. Nyinyi mko tayari kuzalisha chakula ndio tufukuze njaa kabisa? Hiyo wewe umesikia nani? Tuko na watu wengi wanataka Sasa amesema mumpatie nafasi kidogo, leo ama kesho kuna train inakuja, tutahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru watu wa Kericho, na mnataka mjue ya kwamba sisi wote tumekubaliana Kenya tutabadilisha kwa mipango na miradi ya maendeleo. Na mimi nataka niliwaomba nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Si mnaona hiyo uchumi karibu inashika laini ama namna gani? Si dola ile ilikuwa 170 sasa imefika 130 hapa chini. Si mimi naendelea kukanyagia. So tulikuwa na mambo ya madeni mengi, lakini hiyo mambo ya madeni sasa nimenyorosha, imeingia laini, na nataka niwahakikishie sasa tuko na nafasi ya kuweka miradi ya maendeleo kipaumbele, and that is why nimefika hapa leo kuhakikisha kwamba vile tunashughulika Kenya ingine, pia Kericho iko katikati ya mipango yetu. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mashini ifanye nini? Eh? Mnataka mashini ngoje kidogo? Lakini sasa sikizeni. Unajua, mbali na hii kuchuna chai, mimi pia nataka niongeze nafasi ingine ya kufanya kazi. Ndio mnaona nimepanga mambo ya digital jobs, affordable housing, lakini hata hawa watu nitawaambia watulize kwanza mambo ya machine mpaka tukubaliane, mpaka niwapange kwanza, si ndio? Nikishawapanga kwa hiyo kazi ingine yote mpaka mmetosheka, tunaweza kuongea mambo ya machine. Saa hizi machine ngoje, ama mnasemaje? Watulize kwanza, eh? Haya, asante sana. So mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kericho, na mimi nataka niwaambie ya kwamba hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax, hiyo maneno iko sawa, tunaelewana sawa sawa. Si leo ni tarehe ngapi? Itatangazwa leo bei ingine mpya, so relax. Tunaelewana? Si niliwaambia hii maneno nitanyorosha. So nyinyi relax, mambo iko sawa. So mimi nataka niwashukuru. Hapa niko na rafiki yangu ambaye mumenipatia anisaidie kusukuma gurudumu ya Kenya. Anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Huyu Riggy G awasalimie. Riggy G, salimia watu wa Kericho.
Amge, Yomune, Happy New Year. Kericho mko? Si mumeona tumekuja na rais wetu kwa mambo ya maendeleo. Mimi kwanza nataka niseme asanti vile mlimchagua huyu rais wetu akakuwa ndio rais.